Kama kuna watu shetani anangoja kwa gate ni watu wa Shylock. Hawa watu wacha nikuambie, kwanza wanakupeanga loan, wakisikia unachukua na logbook wanakujanga wakidansa wilo, kwa sababu wanajua once wamekupea hiyo loan utamanage kulipa. Ni kama shetani. As in, ukichukua deni kwa Shylock, nakwambia hiyo pesa ni kama wanakupulizianga jivu, upatanangi na pesa. Unajua kwenda kwa Shylock unaendanga ukiwa na emergency. Emergency. As in, kuna place unangoja pesa, so unajua itakuja tu ulipe, uipatangi. Fanyeni hiyo research, ni watu wangapi wamenyang'anywa magari. Na usikie hao watu, imagine ukichukua ngiri 200 unastahili kuwalipa na 40,000, 10% ya 200,000 ni 40,000. So inaendanga hivi, ikifika hiyo time ya kulipa, si ni one month, unanga hiyo pesa. So unachukua kwa mtu uende uwalipe. So si yule mtu anangoja zake, so lazima uende ulipe pesa zote to 40,000, alafu ukope tena urudishie mwenye ulikopa kwake. Listen, gava inastahili ingilia hao watu wachenjiwe regulations. This is my point. The moment mtu amekopa pesa kwako na ni ya kila month na ni 20%, as in, kama amezoea anakopa anaenda anarudishia mwingine interest, umemkula 40,000 for 5 months. Walai hurumia huyo mtu kama unajua God. Hakuna venye utaambia, imagine umekopa, tuseme hata umekopa 50,000 ama tuseme 100,000, hiyo ni 20K per month. So kama umefika place nyota yako ya pesa imeisha, unajua utakuwa unachukua kwa mtu unarudisha, unakopa unamrudishia. As in, mtu wa Shylock anastahili kuwa na courtesy. Once umechukua more than hata 4 times, hiyo ni 80,000. Hmm? 80,000. Unastahili kuambia huyu mtu, this is the last time nakupea hii loan. Unaona venye umechukua hizo, si umechukua ngiri 100, interest ni 20, so hiyo 120,000 panga tu venye utakuwa unanilipa hata kama ni 30 30 30 mpaka iishe, instead ya ungojea kuletea interest ingine interest ingine. Mnaget venye nasema? Once umechukua deni kwa Shylock, wewe na pesa mnapoteana. Kwanza unastukianga kwanza duka, ukuwe na duka ya sukari na Royco. Royco katoni moja unakulanga 50 bob, katoni mzima unakulanga 50, hata ikienda sana labda chwani, labda 100. Sidhani, I think kama hapo ite. Imagine bero ya unga unakulanga 120. Kabla uokote hizo pesa upee mtu 20,000 interest. Hiyo nduka utakuwa utastukia imeisha, imebaki kondomu na chumvi. Fanyeni hiyo research. Watu wamefunga maduka juu ya Shylock. Na wacha nikwambie, unaona cases mingi za suicide, watu hujiua juu ya madeni ya Shylock. Fanyeni hiyo research. Ukiangalia kama mtu kenye kamejihang hivi kwa mtu ama kamemeza dawa, kako na deni kwa Shylock. Hiyo nayo hata msikasirike, I understand you work for your own benefit, but mjue God. Once mtu amechukua loan kwako, hey, ngiri 200 amekupea 240, 240, anachukua tu akirudisha. Interest anatafuta 40, anachukua 200 anarudisha. Au watu wawekewe strict regulations. As long as mtu amekupea pesa, kwani hamuna courtesy? Yaani umekula mtu mwaka. Kuna mwingine aliniambia alichukua 60,000 anarudisha na 12,000 juu. 12,000, imagine for 10 months, 120,000. Na bado huyu mjinga hawezi kwambia at least lipalipanga ziishe zote. Bado anataka kuongezea interest, ukope tena, usaini kwanza, unakopa juu obvious. Niliwaambia mfanye hiyo research. Kwanza hawa watu wakisikia unachukua loan na title ama logbook, wanakujanga wakidansi awilo. Wanajua hiyo pesa utapata. Sinawaambia ukweli, mfanye hiyo research juu mnasemanga nawaonea. Hakuna mtu ya work for benefit. But zenu hiyo nayo yenu ni worse. Nakwambia gava inastahili ingilia watu wachenjiwe regulations. Nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Anyway, niliwaambia nitakuwa na create awareness, hiyo ni serious na watu wengi wamekuwa wakipata depression juu ya Shylock. Shylock kwanza, unajua lazima upeleke title ama vitu za nyumba kwanza usikii kwanza logbook. Nakwambia hao watu dance. Kuna mwingine alichotwa gari juu ya 90,000. Na wanafurahianga ndio waende wakauze hizo magari. Wachani niwaambie, hiyo ni laana inawafuata. Do the right thing. Ikifika place wewe ni binadamu na mwingine ni binadamu. Ikifika place huyu mtu umemkula kama ngiri 80. Si umwambie sasa, unaona hizo zenye umechukua saa hii, nilipange kila mwezi nusu nusu ziishe. Just that, kwani kuwa na courtesy inakucost nini? Mm? Sasa unastukia wewe unataka client mmoja kila mwezi umkulange kama 30,000. 30,000 uko na watu 10, ngiri 300. Ai, heaven utaionea view sasa. Nawaambia ukweli, mfanye research. Watu wengi wamekuwa wakicommit suicide juu ya hizo ma depression za mashylock. Hata kama una work for benefit, yenu ni worse. Nimewaambia shetani anawangoja kwa gate, I swear, kitawaramba tu. Wacheni kufanya watu wapate depression. Mm?
Simfanye hiyo research. Unajua mnasemanga wacha kutuharibia kazi. Kila mtu ana work for benefit. Na huyo client mwenye unakula hizo pesa mingi, ukisikia amejiua, unaweza furahia. Na unajua wanangojeanga kama unalipanga date 5 na hauna, unasikianga haya, ujue natuma polisi wakujia hiyo gari juu ulisign, hauna option. Unajua kwa Shylock unaendanga ukiwa desperate na unaendanga ukijua kuna pesa unangoja. Na ninakwambia once umepeana hako kalogbook ama katitle, pesa inapoteanga ni kama spirit ya poverty inakuingianga. Mwingine aliniambia alichukua ngiri 3 akapeana firiji, kwani alizipata? Siku zilipita akandaishwa siku 2, akamwambia friji niliuza na ilikuwa mpya na hakuna place utampeleka kwa sababu ulisign. Gava ingilia ichange regulations au watu wataua watu na depression. Ngoja usikie kamati ya roho chafu, unaharibu biashara za watu kama ni brother yako ama sister yako. Kamati ya roho chafu.